Karibu katika maombi ya kujitenga na watu wabaya. Karibu katika maombi ya kujitenga na watu wabaya. Si kila uliokuwa karibu naye basi ni mtu mzuri. Wako wazuri na watu wabaya. Mungu anatumia watu kuleta baraka kwako. Shetani anatumia watu kuleta maumivu katika maisha yako. Hivyo utawezaje kujua huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, huyu ametokana na Mungu, huyu ametokana na adui? Ni lazima usimame na Mungu sawa sawa, ili Mungu akupe jicho la tatu uweze kuona aliyo sirini. Mungu akubariki. Siku moja katika kipindi cha nabii Elisha, Waaramu waliokufanya shambulizi dhidi yake wakatuma watu na jeshi ili waweze kumkamata Elisha, waweze kumkamata na kumweka kwenye mikono yao, kwa sababu Elisha alionekana kwamba anatoa siri zao na kila wanaolipanga basi Elisha Mungu anamfunulia. Kwa hiyo wakaona kwamba wamkamate huyo ili waweze kumweka kwenye mikono yao. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, nitaanzia mstari wa 14, japo sio mstari wa msingi, unaweza kuanzia mwanzo. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku wakauzingira mji ule pande zote. Lugha nyingine Biblia inasema kwamba wakauhusuru. Ikimaanisha hivyo inamaanisha kwamba ni kuuzingira mji kivita. Mstari wa 15, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu, yani Elisha, alipoondoka kwenda nje, kumbe pana jeshi kubwa la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akamuomba Mungu akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake, yule kijana akaona. Yaani Mungu akamfungua macho yake sasa akaona kwa namna ya roho, nje ya kuona kwa namna ya mwili. Akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzingira Elisha pande zote. Pande zote Elisha alikuwa amezungukwa na jeshi na malaika. Hivyo hata sisi kuna namna tujui Mungu alivyotuzingira. Kuna namna tujui Mungu anavyotukinga na maadui zetu. Kuna namna tujui Mungu anavyotutetea. Kuna namna tujui Mungu anavyotufanyikisha. Maombi ya siku ya leo, ninamuomba Mungu wa mbinguni aweze kufungua macho yako, uweze kuona maadui zako wakidhihirika katika damu na nyama. Yaani waone physically kabisa kwamba huyu kumbe alikuwa ni adui yangu, huyu kumbe alikuwa ananikwamisha kwenye hichi. Kuna watu ni mapatna wako, umejiunga nao kwenye vitu fulani, lakini kumbe hao ndio wanaokuangusha, kumbe hao ndio sumu, kumbe hao ndio wanaoharibu, kumbe hao ndio wanaochelewesha. Kuna vitu muhimu sana kufahamu. Watu ambao umejiambatanisha nao wanaweza kafanya ufike hatima au usifikie hatima. Maombi ya leo, Mungu atakufunulia macho ya rohoni, utaona macho ya mwilini itathibitika katika jina la Yesu. Basi gusa macho yako, gusa macho yako sasa nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu Bwana, ninaomba kwa rehema na neema na huruma zako, amechoka kuteswa na maadui ambao wanaonekana ni rafiki, kumbe ni maadui zake. Baba, ninakusii wakadhihirike, mfunulie akapate kujua adui na tesi na mtesi wa maisha yake ni nani. Ninakusii e Bwana wa mbingu na nchi, onyesha mtesi anayetesa maisha yake, anayetesa wakati wake, anayetesa majibu yake katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna adui yoyote ambaye yuko sirini, kama kuna adui yoyote ambaye anakuja kwa njia ya rafiki, anakuja kwa njia ya upole, anakuja kwa njia yoyote ile, Baba mfunulie kwa jina la Yesu. Muoteshe hata kwa ndoto, mtafsirie ni nani, ni nani anayeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ni nani anayemchelewesha, ni nani ambaye ni adui anaonekana kuwa ni rafiki, katika jina la Yesu. Lakini zaidi ya hayo, ninaomba baada ya maombi haya akadhihirike. Haijalishi uko wapi, anafanya kitu gani, akadhihirike, akajulikane kuwa ni yupi, akajulikane kuwa ni nani, akadhihirike kwa jina la Yesu Kristo. Kila adui ambaye anakutafuta akadhihirike, akadhihirike, akajionyeshe kuwa ni nani, ukamuone na ukamjue kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kila kinyume na roho ya giza, roho ya kificho, roho ya sirini inayoendelea kumficha, na iamuru iachie kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo amejiprotect, amejiwekea ulinzi ili asionekane, ili aonekane kuwa mwema, kumbe ni adui. Bwana akamfichue, Bwana akafichue, Bwana akafichue njia yake, Bwana akafichue tabia yake, Bwana akafichue njia yake kwa jina la Yesu. Kila watu ambao tumeambatanikwa nao, ambao tumekuwa nao, kumbe ni maadui zetu, natamka kwa jina la Yesu Kristo, wakajidhihirishe, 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 wakajidhihirishe. Natuma maombi haya yawe kama moto, natuma maombi haya yawe kama moto kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, fungua macho ya mtu huyu pale ambapo amewekwa gizani, pale ambapo haoni, akaone tena.
Yesu, akaone tena kwa jina la Yesu. Nakataa kubaki sirini, nakataa kubaki sirini. Nafungua macho ya mtu huyu ambaye ameagusa sasa, akajue kila kitu kinachoendelea, akamjue mbaya wake ni nani, akajue anayevuruga ni nani, akajue adui yake ni nani, katika jina la Yesu Kristo. Nampiga upofu yule adui kwa namna yote, kwa njia yote, Bwana, akajulikane, akadhihirike. Naita nguvu ya madhihiriko ya maadui, maadui wakadhihirike, ili tuweze kujiepusha na kujitenga nao katika jina la Yesu Kristo. Achilia Bwana kibali. Natuma malaika waende wakafichue kila siri. Natuma malaika wakadhihirishe kwa ndoto na kwa macho, kwa jina la Yesu Kristo. Neema hiyo iwe kwako. Mungu akusaidie na Mungu akujibie. Amen. Mungu akubariki. Utaenda kujionea mwenyewe. Utaenda kujionea mwenyewe. Utaona mwenyewe. Nisonge maneno mengi, utamtukuza Mungu. Na zaidi ya hayo, ukimjua adui usimchukie, omba kwa ajili yake, Mungu ambadilishe. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Utanipa ushuhuda kwa namba hii ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Utanipa ushuhuda. Na wewe ambao unahitaji uendelee kupata maombi na maombezi na watu wa kila siku, namba hiyo. Unasikia kuguswa na huduma unayoifanya, unatamani kujiambatanisha kwa sadaka yako, kusapoti Injili. Ni gharama zinatumika na tunatamani tusikike kwa ubora mkubwa zaidi, lakini inahitajika pesa. Kuna MB na vitu vingine unaweza ukasapoti. Usione ugumu, ni kazi ya Mungu inayohitaji fedha ili iweze kufikia. Na hakuna kiwango chochote. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba inayoonekana kwenye skrini yako, lakini pia kama unahitaji namba zaidi au tofauti na hiyo, wasiliana nami kwa namba hiyo ya WhatsApp. Tembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.